Tumejiandaa na tuko tayari kuupokea Mwenge wa Uhuru ambao utapokelewa kwenye wilaya yetu ya Tanganyika ukitokea Kigoma tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tutafanya mapokezi katika eneo la kijiji cha Vikonge na mwenge huu utakimbizwa kwenye wilaya yetu ukipitia takriban maeneo 7 ambayo yamebainishwa kwenye miradi, lakini tutakuwa na mkesha pale Kasekese, mkesha mkubwa kabisa ambao hujapata kutokea kwa sababu wananchi wamehamasika sana. Mwenge huu wa Uhuru unao ujumbe mahususi ambao unajikita katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambao kugusa hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, tukifahamu maji ni uhai na maji ndio kila kitu. Na ujumbe mahususi wa Mwenge wa Uhuru ni tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na kwa uchumi wa taifa letu. Hiyo uchumi wa taifa letu unategemea sana sisi wananchi tutunze mazingira. Tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhifadhi na kutunza mazingira ili hatimaye vyanzo vyetu vyote vya maji viweze kuwa salama. Na katika mwenge huu miradi ambayo itapitiwa ni pamoja na mradi wa maji ambao utazinduliwa. Mradi upo hapa kijiji cha Vikonge, na tunawapongeza pia TARURA RUWASA kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Mradi huu ni wa takriban milioni 708 603 837 na senti 39 fedha za Tanzania ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kwa ajili ya wananchi wa Vikonge na maeneo jirani na maeneo hayo. Mradi huu umekamilika na unatoa maji na wananchi wanafaidika kwenye sehemu za kuchotea maji, lakini pia wamevuta majumbani na kwenye taasisi. Na hivyo tunaendelea kutoa wito wananchi wajitokeze kwa wingi kuulaki Mwenge wa Uhuru, kuukimbiza, lakini pia kukesha nao na hatimaye tarehe 25 tuweze kuukabidhi kwa manispaa ya Mpanda. Ipo miradi mingine ambayo itatembea kama miradi ya lishe, miradi ambayo ya klabu za kupinga na kupambana na rushwa, lakini iko miradi ambayo itakuwa ni miradi inayoendana na upandaji wa miti ili tuweze kuendana na kauli mbiu ya Mwenge huu wa Uhuru. Tutakuwa na mradi wa kuwatembelea vijana pale Majalila. Vijana hawa wamewezeshwa na halmashauri katika kuendeleza shughuli za maisha yao, lakini pia kujenga uchumi wao kama vijana na kujiandaa kuwa nguvu kazi ya taifa ambayo lakini ikiwa na uwezo wa kiuchumi. Tutatembelea pia na kuzindua jengo la OPD pale Sibwesa, jengo ambalo limejengwa kwa mapato ya ndani takriban milioni 216 285 270 fedha za Tanzania ambazo zimetokana na mapato ya ndani ya halmashauri, na hivyo kuitikia wito ambao serikali imeelekeza kwamba sehemu ya mapato ya ndani itumike katika kufanya miradi ya maendeleo. Kituo hiki ni muhimu kwa afya za wananchi wetu, na sisi kama wasimamizi na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumesimamia kikamilifu kwamba fedha hii inapata tija na inakuwa na matokeo mazuri. Mheshimiwa Rais ametoa fedha milioni 671 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya kisasa Kasekese, shule ya msingi, ili kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania nao wanapata elimu wakiwa Kasekese ndani ya Tanganyika, na hivyo mradi huu nao pia utazinduliwa na Mwenge pale Kasekese. Lakini pia tutatembelea barabara ambayo imetengenezwa, imekarabatiwa ya kutoka Kagunga kwenda Kasekese. Pale katikati ilikuwa imekatika, lakini Mheshimiwa Rais akatoa milioni 300 fedha za Tanzania kuhakikisha kwamba anaunganisha Kasekese na Kagunga, kujenga makaravati na kuhakikisha kwamba barabara inapitika, kwa sababu mvua ziliponyesha kubwa barabara ilikuwa imekata mawasiliano. Na kwa sababu serikali imejipanga, Mheshimiwa Rais yuko tayari kuwatumikia wananchi. Pia tunaona kwamba ni heshima kubwa Mwenge wa Uhuru kutembelea na kukagua barabara hii ambao utaendelea kuleta faraja kwa Watanzania ambao walitaka kupoteza matumaini kwa sababu ya mvua kukata barabara, lakini Mheshimiwa Rais amewarejeshea matumaini waliovunjika moyo, waliokata tamaa, wote wanalo tumaini na wanapita na shughuli za kiuchumi zinaendelea kama kawaida. Eneo jingine ambalo Mwenge utatembea ni kwenye ujenzi wa zahanati ya Kagunga. Hapa Kagunga, mradi huu ni mradi ambao umetekelezwa kwa fedha ambazo zinatokana na mapato ya hewa ukaa ambayo inatokana na utunzaji wa mazingira. Hii ni faida kubwa kwa wananchi wa Kagunga sababu wametunza mazingira na hatimaye mazingira yamepatia fedha kupitia mikataba ya miradi ya hewa ukaa. Mradi huu utatembelewa, utakaguliwa, na kwa sababu ni mradi ambao unaendelea, na pale pia kuna shughuli za kupanda miti, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kwamba sisi wananchi wa Tanganyika tunaendelea kuenzi maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kulinda na kutunza mazingira, lakini ya kupanda miti, lakini na kulinda miti ya asili ambayo ipo tumepewa bure na Mwenyezi Mungu. Maeneo haya tungependa sana wananchi wajitokeze kwa wingi wa ulaki Mwenge wa Uhuru, na miradi yote hii ina gharama ambayo ni takribani bilioni 1,987,079,107 na senti 39, pesa ambazo zimetokana na nguvu ya wananchi, zimetokana na mapato kutoka serikali kuu, kutoka kwenye busti, kutoka mapato ya ndani, na hivyo kufanya nguvu ya wananchi, nguvu ya serikali, nguvu ya mapato ya ndani, na kwa ujumla wake kutekeleza miradi ambayo tuna matumaini makubwa kwamba mwenge utalizika, kwa sababu utekelezaji wake umefanywa kwa viwango vikubwa kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba tunashirikiana, tushikamane ili mwenge wetu wa uhuru uweze kuja kufanya jukumu kubwa, na tunafahamu kwamba mwenge ni ishara ya amani kwenye taifa letu, ni ishara ya uhuru na ukombozi kutoka kwa wakoloni, lakini mwenge wetu unaendelea kuhimiza uweledi katika kazi, uwajibikaji, mshikamano, umoja, upendo, udugu, na hivyo mwenge unatuleta pamoja kama taifa ambalo lina upendo wa hali ya juu sana, chini ya kauli mbiu ya tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai, kwa uchumi wa taifa letu.
Katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA tumetengeneza barabara ya kutoka Kasekese kwenda Kabunga kwa kutumia fedha za dharura. Fedha za dharura hizo zimetokana baada ya mvua za mwaka jana kunyesha, ilionekana tuta la barabara lile limekatika. Baada ya kukatika, tukaomba fedha za dharura, tukapewa shilingi milioni 300. Milioni 300 kwa ajili ya kutengeneza maeneo mahususi peke yake kwa ajili ya kuinua matuta, kutengeneza makalavati 15 na kuinua matuta katika section ambazo kwa ujumla wake inakaribia kilomita 2. Ni barabara yote na kilomita 7. Kwa sisi tumetengeneza kilomita 2 ili kwa ajili ya kufanya kurahisisha usafiri na usafirishaji kwa watumiaji wa barabara ile, hasa pia kuongeza speed na kuongeza ufanisi kwenye zoezi zima la biashara ya hewa ya ukaa.
Mwenge wa Uhuru utatembelea, utakagua pamoja na kuzindua mradi wetu wa maji ambao upo katika kijiji cha Vikonge. Mradi ule ni moja kati ya miradi mingi ambayo tumeitekeleza na ambayo tutaendelea kuitekeleza katika wilaya ya Tanganyika. Mradi ule una thamani ya shilingi milioni 608 na mradi ule tulianza kutekeleza tarehe 9 mwezi wa 5 2022, lakini pia ulikamilika na kuanza kutoa huduma ya maji tarehe 9 mwezi wa 11 2022, na zaidi ya wananchi 8400 wanapata huduma ya maji safi na salama kwa kijiji cha Vikonge pamoja na kitongoji cha Nyagantambo ambacho kipo katika kijiji cha Majalila. Mradi una sifa zote za mradi kuweza kuzinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa sababu kwanza mradi umetekelezwa kwa kuzingatia viwango ambavyo vinatakiwa, umesimamiwa na wataalamu ambao ni wataalamu wabobezi, kwa maana professionalism imezingatiwa. Nyaraka zote ambazo zimetumika katika utekelezaji wa mradi ule zipo, kuanzia nyaraka za malipo, testi zile za ubora wa malighafi zilizotumika, ushirikishwaji wa wananchi, lakini pia mradi mpaka sasa hivi unafanya kazi kama ulivyotarajiwa kwenye usanifu wake.